Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifuata kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachokitaka. Na leo ninaye Queen Video, mmoja wa ma Queen Video wazuri sana, wanafanya vizuri kwenye muziki wa Burundi. Tumemkuta hapa kwa Etizo, tunataka tuchonge mawili matatu. Tumemkuta na Gaga Blue walikuwa wako naye pale. Wewe tutachonga mawili matatu ili tuweze kujua kitu gani kinaendelea kati yake. Naam, Divine, mambo vipi?
Mambo poa.
Upo fresh kabisa.
Niko sawa kabisa.
Tumekuta huko kwa Etizo na Gaga Blue. Kuna kitu gani kinaendelea?
Kuna kazi fulani tunataka kufanya.
Kazi tu wewe, hakuna kingine.
Hamna kingine, ukituona kwenye studio maana kuna shughuli tuko tunafanya.
Kwa hiyo wewe unaimba au kuna video ambayo tunatarajia kukuona tena?
Hapana, sijai kuimba, lakini huwa watu wanapenda sana kunishirikisha kwenye miziki yao. Yeah.
Kama kwa mfano wimbo gani ambao uliwahi kutiweka sauti yako?
Hakuna mwimbo wote ule nishawahi kuweka kwenye sauti, lakini napenda kuwa queen video.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mlikuwa mjamuelewa Divine, ameonekana kwenye video nyingi sana za Mr Champagne. Yaani video nyingi kale katoto Miraculo, yani video nyingi kali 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 kweli kweli kama unavyomuona. Na ukiangalia huku chini mambo ni mazuri, ukiangalia kwenye sura vile vile mambo ni mazuri. Kwa hiyo unaweza ukazicheki hizo video utamuona mambo yake. Naam, nataka kujua uliingia, yani ilikuwaje mpaka kuingia kwenye video ukawa kwenye video?
Ya, mi kitu cha kwanza napenda mziki sana. Ya, napenda sanaa ya mziki sana tena sana. Na mtu mwenye alianza kuniweka kwenye kuwa queen video nani, Vichou Love.
Vichou.
Ila Vichou. Ya, ule ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniweka kwenye video yake, na watu wengine walikuwa wanaona kama huwa napendeza sana kwenye video zao, ndio maana wananishirikisha.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ulimuona labda kuna Queen Video ambao unampendaga sana, za kwa ni wa hapa hapa au ni wa nje ya nchi ambao ulimuonaga tu na ukatamani kuingia kwenye video?
Hapana.
Yaani mwenyewe tu uliamuaga ukamwona ukacha niingia.
Mimi mwenyewe tu niliamua, na huwa watu wanasema kama napendeza sana kuwa queen video.
Vipi kwenye uhusiano na wazazi wako na hii kazi yako ambayo unaifanya, kuna uhusiano mzuri?
Du, napata shida sana. Napata shida kivipi? Kwa sababu sisi familia zetu ni za Kiislamu. Huwa hatupendi sana vitu kama hivyo. Wenyewe wanaona kama ni uhuni, wanaona kama sijui kisi wanashika wenyewe, lakini mimi nakamata kama kazi. Napenda kile kitu. Kama mimi nakipenda, nitafanya kitu chenye mimi napenda.
Kwa hiyo kuna faida ambayo unaipata toka uanze kufanya Queen Video?
Faida ipo. Siwezi kufanya kitu chenye hakina faida.
Kwa mfano mimi kwa mfano kutaka kwenye video yangu unanichaji hela ngapi kwa mfano?
Ni maelewano.
Umeelewa?
Labda hata bure naweza.
Like tukiongea vizuri.
Tukiongea vizuri labda nini hata bure, lakini lazima patakuwa faida kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya kitu bila faida.
Kwa hizi video ambazo zote ushagazifanya kale katoto na Mr Champagne Kiss Me, ni huyu msanii gani ambaye amekulipa vizuri mpaka ukafurahi?
Du, ha, Vichou alinipa pesa sana kwa sababu ilikuwa ni turu yangu ya kwanza. Alafu akanibembeleza sana na akanipa pesa za kutosha.
Kweli kama vile ngapi? Inaweza kuwa ni laki ngapi?
Hapana, ni siri yangu bwana.
Tunataka kutumia kama Mr Champagne na yeye zile kikikiki zake zote alitoa mzigo mdogo.
Ya, hiyo ni siri yangu babu. Ya.
Kwa hiyo sasa hivi Gaga Blue anaandaa ngoma, anaweza kukushirikisha kwenye video. Utamchaji ngapi? Maana kuna ukaribu, mna ukaribu sana.
Inawezekana na isiwezekani, labda washikaji msubirie, labda kuna chenye nitaona.
Vipi kwa shemeji yetu sasa? Maana tunajua mashemeji, mashemela wenzetu hawa wanakuwa ni tatizo. Akishakuona kwenye video mbili tatu anasema mpenzi wangu anataka kuniharibikia. Vipi kwa upande wa shemeji, uko vipi na hii kazi yako?
Ya shemeji yangu mimi anakubaliana na hili.
Yaani ana tatizo hata moja.
Hana tatizo hata moja.
Yaani haja kusema mbona kuna hii hapa ulionekana hii unaonekana sana roho inaniroka muuma.
Hapana.
Haimuumi.
Haimumi.
Maana kuna niliona kwenye ile ngoma ya Kale Katoto vitu ambavyo ulivifanya mle, yani ni sijui kama ni Marekani, sijui Beyonce, sijui ilikuwaje mpaka ukafanya vile.
Ukishataka kuingia kwenye sanaa, maana yake tuseme kwa queen video, lazima utakubaliana na kitu chochote kile, lakini kuna mipaka baadhi inakuwa sivuki. Yeah.
Kama kwa mfano kitu gani ambacho kwenye video akikwambia ufanye hauwezi ukafanya?
Kama mtu ananiambia vua nguo ucheze kwenye chupi, mimi siwezi.
Hauwezi.
Yeah, lakini kama kuvaa kaptula, kuvaa sketi fupi, kitu cha kawaida tu sana.
Kwa mfano sana anatoa hela, anatoa mzigo wa kutosha wa maana.
Hapana, huwa nachunga sana thamani yangu mimi.
Kuliko pesa.
Najipa heshima, sio utie pesa mbele afu Kesho iwe sifa mbovu kwenye watu. Huwa napenda sana heshima yangu.
Hivi nataka kuniambia nani na nani kwenye familia, tuchukulie mpenzi, baba, mama, mwana kusapoti katika hili ambalo unalifanya?
Hakuna hata umoja.
Yaani unapambana peke yako.
Napambana.
Tarehe 8 kumbe inakuhusu tarehe 8.
Inanihusu kwa sababu mimi niko mama wa watoto na ninapenda sanaa, huwa najipenda mimi mwenyewe, najiamini kwanza mimi mwenyewe.
Kwa hiyo Divine unataka kutuambia kwamba tayari una familia, una watoto, una mtoto wako au
Hiyo siri yangu baadaye. Watoto nao tena kibao sana.
watoto wangapi?
Mimi hiyo siri yangu babu, na watoto 10.
Watoto 10.
Hey.
Watoto 10 afu shape kama
Mapema sana.
Mambo ni mazito. Hivi mtaani kwenu huwa wanakuchukuliaje baada ya kukuona? Maana umeonekana kwenye mavideo nini, afu mtaani kwa kweli wanayoyaona kwenye video na ndio wanayoyaona sasa hivi. Hivi mtaani kwenu wanakuchukuliaje?
Kivipi?
Mathalani wanaweza kuwa wanakuongelea, ule dada mbona anaonekana kama ni malaya, ule dada vitu kama hivi.
Hawezi kuniongelea hivi kwa sababu mimi ni mtu mwenye najiheshimu. Kitu cha kwanza, alafu nafanya kazi. Huwa kuna wakati wa kufanya kazi yangu mimi mwenyewe na kazi ya muziki. Yeah. Afu mimi mtu mwenye najiheshimu sana.
Yaani unaga hata magengegenge, mashoga, mashosti.
Yeah. Sinaga shoga kabisa. Sinaga shoga, au tunaonaga na kundi la wanawake hata siku hata moja kwenye Super Jasmine au utanionaga. Mimi niko busy sana na maisha yangu. Napenda
Unapenda noti. Hivi kwa mfano wewe kwa mwezi unaweza kuwa unaingiza hela ngapi kwa mwezi?
du, mimi nikihesabia kumwezi naweza kuwa natumikisha kama dola 350.
Dola 300 hiyo.
Na 50.
Alafu unaingiza ngapi?
Naingiza. Nikikwambia ndo zenye natumikisha maana yake mimi naziingiza.
Unaingiza zaidi ya hapo.
Inawezekana ikawa ikazidi ama ikapungua.
Ni kwenye hii, kwenye Queen Video au kuna vikazi vingine?
Kwenye hiyo hiyo, kwenye kazi yangu yenyewe ya kawaida kila siku na yeye naingiza. Yeah.
Hivi shemeji yetu, mpenzi wako, na yeye yuko kwenye muziki au yeye yuko nje ya muziki?
Hayuko kwenye mziki, iko nje sana na mziki.
Yaani hata kwenye mitandao hayuko, sio maarufu.
Hata kwenye mtandao hayupo.
Hivi kweli anakuwa anakuamini kweli 100%?
Ananiamini.
Au yeye ndo alikwambiaga bana, fanya hii kazi na hela nini akaku
Hapana. Tayari alinikuta mimi napenda mziki.
Okay.
Akikuta hata ndani anakuta tu mimi niko muziki, niko tu naimba. Maana akitaka kujua kama mpenzi wangu yupo atasikia basi radio iko inalia ndani.
Hivi hajawahi baada ya kuona video, kuna labda kuna ka video ulionaga unifanya yani mambo ya ajabu kidogo, alafu baadaye akamind akakuchukia kweli, hataki kuongea na wewe.
Hapana, sijawahi kufanya kitu chochote kile cha maajabu.
Kwenye video maana kuna pale kuna kutana mtu labda umeteleza vibaya, nguo imepanda juu kidogo nini
Ni kawaida. Hiyo ni kawaida.
Hawezi kuchukia.
Hawezi kuchukia.
Kitu gani ambacho unapendaga sana kwenye video wakionyeshe unapokuwa una shoot, unapendaga kitu gani kionekane?
Mimi kitu cha kwanza napenda huwa shape yangu ionekane. Huwa nikivaa nguo napenda shape yangu ionekane.
Ionekane.
Yeah.
Cameraman, hebu mpe kwanza kidogo.
Mapema sana.
Unaona huku mambo ni mazito, mambo ni mazuri sana yani. Unaona hata mimi nikitaka kutengeneza video yangu lazima nimtafute Divine.
Ya, sababu hata nikienda kushonesha nguo huwa nawaambiaga babu, sio shone nguo yenyewe nimedumkia, hapana. Mimi napenda maana kama gisi Mungu alivyoniumba
Ibane. Yaani ishike kabisa, viungo vionekane.
nionekane. Yeah.
Kwa hiyo ndio napendaga. Lakini sasa kwa mfano wanataka sasa upandishe kidogo. Maana umesema kule vifupi sio sana.
Mimi navaa vitu vifupi navaa.
Ndio tunataka sasa kidogo upandishe alafu mauno kama yote.
Wao na watu hapa wametuzunguka. Watoto kwa tazama mimi Salma. Yeah.
Hivi uzuri wako wewe huwa unaupaga degree kwa kwenye kioo hivi unajiangalia, unajifananishaga na nani?
Siwezi kujifananisha na mtu kwa sababu hakuna mtu anafanana kama Salma. Salma ni Salma. Kama utampata mtu mwingine utampata mtu mwingine kinyume na Salma. Lakini mimi ndo Salma na hakuna mwingine.
Wanawake wote wa Bujumbura kwako chini, unaweka chini.
Siwezi kuwaweka chini, kuna wengine ni wazuri kwangu, lakini na mimi lazima nijiamini kivyangu kwa sababu na mimi mwenyewe ni mzuri.
Hivi unani kwa watu ambao wanakuambiaga wewe ni mzuri, huwa wanasema kwa kumaanisha au unasikia kuna wanafiki ndani yao?
Du, wallahi hamna mnafiki. Kwa sababu kitu kimoja kizuri kwa mwanamke, kama kila mwanaume anapokutazama kitu cha kwanza anasema shepu. Afu sura baadaye. Upo?
Jamani, kwa wale ambao kidogo mnaongea kilugha ya taifa ya Kirundi, shape ni haya maeneo haya. Unaona eh? Hii ndio shape hii hapa. Ukimwona mwanamke anakuambia shape ujue ni hapa mpaka hapa. Unaona? Kwa hiyo hivi unaringa kabisa ukiona hii shape yako unaringa vizuri kama mtaani.
Tena sana.
Na Hivi shemeji yetu alichokupendea inaweza kuwa ni hii shape au?
Sijui, nikimuuliza wala ananiambiaga ni siri yangu. Lakini huwa yeye ananiambiaga kama ndo chenye anipendea ama kuna kitu fulani anipendea. Lakini sijui nafsi yake inasema nini, sijui.
Alafu kitu gani ambacho hakipendi kutoka kwako huwa anakupenda kukwambia lakini ndio hivyo tena unakipenda na wewe ukaacha?
Kwa mimi hapo sina tena kitu kingine cha kujibu, labda uniulize lingine swali.
Haki au shemeji yetu anaonekana unampenda sana. Unaonekana unampenda sana. Yaani mara chache sana kuona mwanamke anajiproud kwa mpenzi wake nini, unaona? Kwa sababu watu wengine mkiwa maarufu hivyo hutaki kumsema mpenzi wako.
Naomba hilo swali hata siku kingine.
Sasa
Kwa sababu umenifanyia surprise, afu umenikuta niko kwenye studio, labda umenikuta kwenye hali nyingine nyingine, lakini mimi najiamini. Hata uniamshe usubuhi kwenye usingizi ukiniambia Salma, Salma amka twende, mimi nitachukua kama ni kitu gani tunaenda. Na watu wakiona barabarani wataniambia uko mzuri.
Kweli.
Yeah.
Hautegemei makeup.
Kuna wengine wa star unamkuta makeup ya hatari. Unasikia?
Hivi unapendaga kutumia mawigi ya kike? Unatumiaga sana?
Ya, mara kidogo sana. Yeah.
Alafu hizi makeup ambazo unakutanaga mtu anakubadilisha kabisa, sura inabadilika.
Si mara nyingi na huwa sivipendi.
Naona hapa uko natural kabisa, naona mambo sio mabaya.
Kawaida.
Tupe siri, tupe wape mabinti wengine siri, unafanyaga kitu gani, unapaka mafuta gani nini?
Mimi usemesha ukweli, mimi najipaka sleeping.
Mafuta tu ya kawaida.
Mafuta ya kawaida. Afu atanzone mwanamke mwana akia kila saa ajiparfume. Basi ujue yule mwanamke ananuka.
Kweli.
Lakini ukimkuta mwanamke nishaenda sehemu. Kamkuta mtu akanambia dada samahani naomba kusalimia, naanza kakaa. Akamwambia lakini mimi nakupa support. Wengine wanawake ukikaa nao karibu, huo mkutana amejiperfume nini nini, lakini unakuta kama unamotea kama kawaida. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia hivi ni mwanamke mmoja kwa 10 wa hivi sasa utamkuta anamotea kawaida.
Hivi sasa
Unamkuta perfume nini nini, maana yake anataka kuua. Unasikia?
Hivyo mwanamke kawaida anatakiwa aoge mara ngapi?
Mimi siwezi wenyewe sijui, ila mimi naoga mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni.
Mara mbili, asubuhi na jioni. Kwa hiyo mtu akiongeza mara tatu au ukioga mara moja kwa siku ni vibaya?
Au mara moja kwa mwanamke si vizuri.
Ndio ukiwa usugue kabisa.
Anatakiwa ujisugue kabisa.
Alafu ukiwa kule bafuni unakawia muda gani? Umeona kuna wale ambao wakiingia bafuni unaona wameenda kufa. Wewe unakaga dakika ngapi kule?
Ya, kuna watu wengine wanaingia bafuni kwenda koga na hatotakata. Na ule mtu akaingia dakika 2 na akatakata.
Kwa hiyo ukiingia kule unafanyaga dakika ngapi?
Mimi sikawi sana. Sikawi sana lakini najua natakata kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa kama kwa mfano unaoga, huwa una focus sana kwenye sehemu gani ambayo unapendaga, hii inatakiwa niitakatishe kweli kweli, nipatakate.
Sasa unataka kunichunguza sana.
Sio
Basi siku moja nikukamate twende pamoja bafuni ukaone.
Tunataka wajue, maana wanaotuangalia sasa hivi wanatakiwa waelimishe, wao wajue.
Siwezi kuwaelimisha, hichi sio kipindi cha kuelimishana jinsi ya kwenda koga.
Na ukiwa kwenye upande wa kutengeneza video, hivi unaoga unajimake up wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye anakuwa anakumake up?
Mara nyingi nikakusemesha ukweli, kama naenda kwenye kuwa queen video huwa wananitia makeup.
Watu wengine
Na namwambia usinitie vitu vingi sana, kidogo tu kwa sababu muonekano uonekane.
Hivi kwa mwanaume ambaye wewe unapendaga, unampenda, unaweza kuwa ni mpenzi wako au mtu mwingine ambaye unampenda sana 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 wa muziki hapa Burundi na
Maana yake msanii anaimba mziki, wasanii wote wanaimba hapa, nani mwenye nampenda? Mimi kama nawapenda wote.
Wote hata mmoja yani hamna.
Yeah. Kwa mimi kivyangu nawapenda wote.
Nimekuta kwa Gab, uko na Gaga Blue
Ya Gaga Blue kuna kitu kinaendelea hapa katikati kutokana na kazi, lakini hakuna kitu kingine.
Kweli yani hakuna hata mmoja ambaye unaona kama huyu amenikosha amenishika, ndio hapo nishakuwa na mwingine ndio hivyo tena.
Hapana, mimi naona tu wote ni sawa wote.
Afu tu maana
Siwezi nikasema sengo labda huyu ndo nampenda sana wala nini, hapana.
kwa Etizo pale hakuna chochote na producer.
Hakuna chochote kabisa kwa sababu mimi mwenyewe najua kazi yangu.
Maana msikiaga Etizo na yeye toto ndogo hizi ndio zake.
Hapana, nitakuwa nimesemea uongo.
Hamna haja kutongoza tongoza.
Hapana, hawezi na yeye. Anajua kabisa huyu mwanamke hajiheshimu.
Kwa hiyo hawezi.
Hawezi.
Hivi mwanaume anayekutongoza mnakutana kwa mfano studio unamchukuliaga aje?
Wala mimi siwezi kumpa ruhusa La kufikia paka kunitongoza mimi. Unasikia eti tumekutana naye studio ama club ama nini. Sababu wasanii kama wanataka kuwa star wala kuwa nini, unaingia club kidogo ili watu wakufahamu, unafanya kazi fulani. Maana hivyo unataka ule umaarufu kidogo.
Kwa hiyo tu kwa kumalizia, nataka uniambie kitu ambacho unahisi mashabiki zako wanatamani wakijue kutoka kwako. Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui?
Naweza nikasema kwa hivi sasa hilo neno hilo siwezi kulijibu, lakini wasubirie huu mwaka huyu natengeneza mambo mazuri. Huu mwaka lazima na mimi niingie mwa star. Sijawa star sana lakini nitakuwa star.
Kweli.
Sababu ndo ndoto yangu mimi.
Platform Show. Platform Show.